Mume wangu alirudi nyumbani kwa furaha kusherehekea birthday ya mtoto wetu. Alishangaa kukutana na picha ya mtoto wangu pamoja na jeneza. Aliniangalia akaniuliza, "Mtoto wetu yuko wapi?" Wewe ndo sababu mtoto wetu amefariki. Siku chache zilizopita mtoto wetu ambaye ana ugonjwa wa moyo alipata msamaria mwema ambaye alijitolea kumpa moyo wake. Kabla mume wangu hajamfanyia operesheni mwanangu, aligundua mtoto aliyezaa na ex wake ameletwa hospitali kwa ugonjwa wa moyo pia bagwitu. Kwa bahati mbaya mtoto wa ex wake alikuwa anahitaji pia kupewa moyo. Mume wangu akachukua moyo ambao ulikuwa umeandaliwa tayari kwa ajili ya mtoto wangu akapeleka kwa mtoto wa ex wake bagwitu. Baada ya kama robo saa, hali ya mtoto wetu ikawa mbaya. Daktari akaniambia hana moyo wa kumpandikizia mwanangu kuokoa maisha yake. Nilipomuuliza daktari kivipi, akaniambia mume wangu amesaini moyo ambao alitakiwa kupewa mwanangu, amepewa mtoto mwingine bagwitu. Nilikimbia kama kichaa kila wodi kumtafuta mume wangu, hatimaye nikamkuta mume wangu anamfanyia operesheni mtoto wake. Mume wangu alikuwa ni daktari anampandikizia moyo mtoto wa nje ya ndoa. Nilipiga makelele sana nje ya wodi, walinzi wawili wakanikamata wakaniondoa. Niliumia sana bagwitu, nikajionea mwanangu akifariki mbele ya macho yangu. Nililia sana bagwitu na alilile, nikawa nimeshika cheti cha kifo cha mwanangu. Nikamwona mume wangu ana furaha akiwa na ex wake pamoja na katoto kao ka nje ya ndoa. Nikaingia chumbani nikiwa nalia, nikamwambia akamuone mtoto wetu kwa mara ya mwisho.
Siwezi kuja, natakiwa kuwa na mwanangu sasa hivi.
Ile nataka kumwambia mume wangu kwamba mwanao amefariki, kile kitoto kikaanza kukohoa bagwitu, kinajikohoesha makusudi. Mume wangu akaachana na mimi, akaenda kukidekeza kile kitoto bagwitu, alikuwa anakipenda sana. Na aliniliojo nikaondoka kwa hasira. Kesho yake nilimpigia simu ili nimwambie tuuage mwili wa marehemu mtoto wetu, akanikatia simu bagwitu, alisema yuko bize. Nilimwangalia mtoto wetu akipelekwa mochwari, nililia, nililia, nilipiga kelele bagwitu. Nilirudi nyumbani peke yangu nikiwa nimeshika majivu ya mtoto wetu bagwitu. Sikuamini macho yangu nilipomwona mume wangu amekuja na kile kitoto pamoja na ex wake wameanza kuishi nyumbani kwangu. Niliona wananipanda kichwani, nikaanza kuambia waondoke sasa hivi nyumbani kwangu. Kile kitoto kikaanza kunipiga piga, nikakisukuma kwa kono la kushoto kikaanguka chini pu. Mume wangu akanisukuma kwa hasira bagwitu, nikajipiga kwenye kile kijiboksi cha mbao kama kijeneza, kikaanguka chini, majivu yote yakamwagika mwa. Mume wangu hakujua kinachoendelea, alikuwa biza na kile kitoto bagwitu. Alikibeba kile kitoto kwa kono lake la kulia na kushoto, akaanza kukipeleka hospitali, akakanyaga majivu ya mwanangu. Wakaniacha peke yangu pale ndani bagwitu.
Je, dada yetu atamfanya nini mume wake? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usisubscribe, usicomment, usishare, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Ukiangalia shorts utanifokea mimi ni last born, huwa sifokewi. Nita panic, nita mind, nita feel bad, nitafuta hiki channel, wote tutakosa ya maburudani. Asante kwa kutazama FredFlix TZ, hakuna FredFlix bila wewe.